TULIIPENDA wenyewe, hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. TULIIPENDA wenyewe. Pote ya pwete wache tuwe.
Nini kimewakuta wana Yanga? Nini kimewasibu wana Yanga? Mbona vilio ni vingi na shida haionekani? Hapa ndio napata msemo usemao ngoma ikilia sana mwisho hupasuka. Nikirudi nyuma kidogo na muona Miguel Gamondi akiinua mikono na shangwe kubwa kwa wanayanga, huku kelele na vigelegele vikisikika na miziki ikirindima ndani ya mitaa. Safari ya wanayanga ilikuwa haina dogo kwa kukaa kileleni kwa miaka 3 na kujiamini kuwa hakuna atakayeweza kuwashusha. Cha kushangaza na kauli zilisikika za mashabiki wakiongea kwa kujinadi ya kwamba hakuna timu ya kuifunga Yanga, labda itoke mbinguni au waletwe malaika. Kule namuona Harmonize akisema Yanga hii utaifungaje? Lakini sasa wana Azam FC walitoa jibu kwa kusema Yanga hii tunaifunga kwa namna hii, kwa kuanza na hili moja wakiongozwa na Gibril Sillah. Kumbe sio wao tu, bali password ilijulikana ya kuwa Yanga hii unaifunga hivi, na Tabora akajivunia pointi 3 kwa kuambia Yanga hii unaifunga kwa staili hii. Ilisikika kauli ya Ally Kamwe ikisema kama mnataka kujua kuwa sisi ni majeuri, basi ujeuri wetu mechi ya tarehe 26 itakuwa ni Dube Day, kwani wapo wanaosema Dube hafungi, ila tarehe 26 atazama nyavuni.
Kutaka kuwathibitishia kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli, na tunayaweza na tunayajua ambayo wengi hamyajui, na tukidhamiria jambo tunalifanya. Mechi ya tarehe 26 kwa ujeuri wetu, hii mechi tunampa Prince Dube, inakuwa Dube Day. Si mnasema afungi? Si mnasema Dube afungi? Sasa sisi tunaenda naye tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Tunataka tuwaonyeshe ujeuri wetu na kiburi chetu kama Yanga. Huyu Dube mliomsema hivi na hivi, Dube Day ndio anatubebea mechi tarehe 26 pale kwa Mkapa.
Wanayanga kwa kujiamini tu, hongera nawapatia. Sasa ilitamaniwa mechi hiyo kuona je, atazama nyavuni kwa kuongozwa na Sead Ramovic au la. Watu walijazana kwenye runinga, wengine wakasogea kwa Mkapa hiyo tarehe 26 kujua kutatokea nini, ila aliyokutikana hata kusimulia inanibidi, kwani Dube alianza mbio akazipiga purukushani akaleta, lakini kumbe password zilivuka kufika mpaka kwa Al Hilal. Wana Young African, niseme poleni kwanza, kwani hamujui shida ipo wapi. Kama shida ni kocha Miguel Gamondi, kichapo kilianza kwake kwa kupoteza mechi mbili mfululizo, sasa hayupo tena. Je, kwake Sead Ramovic naye kaanza kwa kichapo cha 2-0 katika mechi ambazo zenye umuhimu kwa upande wao wana Yanga. Je, naye akipigwa nyingine ataondoka ama atabaki? Ukweli wana Yanga hawajui. Kwa upande wa matumaini yapo kwamba kupoteza moja sio 100. Kosa ni kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa zaidi. Hivyo safari ni ndefu. Je, Namungo nao password wameshaijua au la? Letu jicho tu. Je, nini kimewavuruga wanayanga? Ni mbinu, wachezaji au uongozi? Washabiki mbona analia? Status mbona zimepungua? Kumekuwa mpaka na uzimwaji wa simu mara kwa mara kwa kuogopa kuulizwa kuhusu matokeo. Shida ipo wapi? Kila siku zikizidi ndipo tunapopata kujadili mengi zaidi. Leo tuwe na hili wanayanga, shida ipo wapi? Ali bin Haji, the voice of documentary, swali naliachia na majibu natarajia nitajipatia kutoka kwenu. Wanayanga, Yanga hii utaifungaje?